Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hii ndiyo tofauti ya Arusha na mikoa mingine kwa siku ya leo. Leo hatusemi Arusha, tunasema Arusha ya kihistoria. Tumezoea watu kukaa pembezoni mwa barabara wakiwa kuna matukio labda pengine wanampokea rais akiwa anafika kwenye mkoa husika au matukio yoyote yale unayoyajua, lakini tukio la leo la kihistoria ambalo linaenda kuandikwa duniani, unaona watu wakiwa pembezoni mwa barabara bwana, wakiangalia na kushangaa maajabu ya Land Rover ambazo zinapita barabarani. Ziko za aina tofauti tofauti, usije ukasema ziko za zamani peke yake. Ziko za zamani, ziko za kisasa, ili mradi iwe ni Land Rover. Lakini sio Land Rover peke yake bwana, kuna Defender kwenye msafara, kama umeziona pia zipo na zinakiwasha kweli kweli. Arusha tunasema kumeitwa kukaitika kisawasawa. Sisi tunaendelea kukupatia yale matukio yote ambayo unatamani kuyajua ndani ya mkoa wa Arusha kwa siku ya leo. Lakini pia niendelee kukusisitiza, tumepewa nguvu kubwa nao PMBet ambao una uwezo mzuri wa kujisajili kupitia website ya pmbet.co.tz, huku promo code ukiandika PMTV kwa herufi kubwa. Hii itakubeba mno kwa sababu una uwezo mzuri wa kubashiri kulingana na promotion ambazo wanazo. Labda nikugusie promotion moja ambayo PMBet anayo, nayo ni Royal Win Plus. Hii sasa ni kwa wale ambao ni wakali wa michezo ya kasino. Kama unajua ni mkali wa michezo ya kasino, PMBet kila siku wanatoa Nissan X-Trail mpya ama Toyota Harrier mpya kabisa kwa wewe kucheza. Michezo iko zaidi ya 5,000 humo. Kwa hiyo jisajili sasa ili uweze kufurahia maisha kutoka kwao PMBet. Na hii ni PMTV, sauti unayoisikia hivi sasa. Mimi naitwa Maria Kalonga, lakini director wangu anayesimamia zoezi zima hili siku ya leo anaitwa Visan, ambaye kama unaona michanganyo ya picha na unaona picha mbalimbali ambazo zinaendelea kupita hivi sasa, sio tu picha, tunasema picha za magari kutokea ndani ya jiji la Arusha na mikoa ya pembezoni mwa jiji la Arusha. Lakini nikukumbushe tu kuna msafara kwenye magari haya umetokea ndani ya jiji la Dar es Salaam na umefika hapa, lengo tu ni kuhakikisha unashiriki vilivyo Land Rover Festival. Lakini pia kuna msafara ambao umetokea nchi jirani Kenya, lengo tu pia ni kuhakikisha inashiriki Land Rover Festival. Hii ilitangazwa kwa wale ambao magari yao yalikuwa garage yamepakiwa, wakaanzia kuyatengeneza vizuri ili pia kuhakikisha wanashiriki bwana Land Rover Festival. Na leo wamekiwasha kweli kweli, msafara ni mrefu kweli kweli. Sisi PMTV tunasema tusingekuwa na drone leo tusingeweza kuona tunachokiona. Kama ambao unaona watu wamekaa bwana pembezoni mwa barabara, mwenye kila simu yake leo, mwenye kiswaswadu atachukua video, mwenye macho matatu atachukua video, mwenye simu ya kawaida atachukua video, ili mradi kumbukumbu hii isimkose. Wakubwa kwa watoto pembezoni mwa barabara. Bodaboda leo zimepaki pembeni, ama na watu walikuwa wanasema oh, bodaboda zinaweza zikazuia zikaingia katikati ya msafara, lakini nyingine zimepaki pembeni kwa ajili ya usalama zaidi. Lakini jeshi pia la polisi limehakikisha ulinzi unasimamiwa vizuri kabisa kwa namna ya pekee hili jambo hili liweze kufanyika. Bwana, hii ni historia kweli kweli. Sio tu historia, ni historia kweli kweli, imeandikwa na imeandikika na imetekelezeka, yote yakiwa ni chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ambaye anahakikisha jambo hili linakamilika. Lakini wanakamati pia wamehakikisha jambo hili linafanikiwa kwa uzuri zaidi. Wana kila mtu ana spidi yake. Kikubwa tu tuweze kufika katika uwanja wa magereza Kisongo. Kwa hiyo msafara unaendelea kuchanja mbuga kuelekea katikati ya jiji la Arusha kama ambavyo ramani ilikuwa inaeleza. Labda tu nikukumbushe ramani ambavyo ilikuwa inasema sehemu ambazo msafara utapita na utaanza. Ramani bwana, starting point ilianzia pale King'ori.
Lakini starting point ya sehemu ya pili ambayo msafara huu utapita ni Philips Mataa, lakini pia eneo la Impala Roundabout pale, itaendelea mpaka Clock Tower, hasa ukizingatia kuna kihali ya hewa fulani hivi cha kibaridi baridi fulani hivi ukiwa kwenye msafara, lakini wa Land Rover ndio unaweza kukisikia kihali ya hewa hicho. Pembezoni watu wameacha shughuli zao, lengo ni kuhakikisha wanashuhudia kile wanachotakiwa kukishuhudia. Ehe. Bwana, mambo ni ya moto huku leo. Wewe kama haupo Arusha basi hakikisha una subscribe PMTV ili uweze kupata habari hizo zote. Watu wa madini leo wako Arusha, wafanyabiashara wakubwa wako Arusha, jeshi la polisi liko Arusha. Bwana, tungekuwa Mtwara tungesema Arusha kuchele, wanasemaga hivyo, lakini kwa sababu tuko Arusha tunasema leo Arusha haikatai, inakubali kila kitu. Leo Arusha iko moto, iko moto, hatari hatari. Wenyewe watu wa huko wanakwambia ni hatari na nusu. Tunaendelea kuchanja mbuga kuelekea katikati ya jiji bwana. Si unaona watu hao, wewe mwenyewe unashuhudia watu hao wakishangaa nini kinaendelea, nini kinajiri. Watu wanachukua video tu, unaambiwa hakikisha simu yako ina chaji ya kutosha kama uko Arusha. Cheki watu hao, unacheki nyomi la watu likishuhudia, yani watu hawaamini wanachokiona. Sasa huyu ndo Paul Makonda, yeye hata akipelekwa wapi atahakikisha mkoa unasimama tena, mkoa unaimarika tena, mkoa unainuka tena. Na hii ndiyo Arusha bwana. Kila sehemu watu wamejaa leo. Ingekuwa zamani kwenye ile nyimbo ya Mchizi Moxie, leo tungekuwa tunasema kila kona watu kibao. Yaani kila sehemu tukipita leo ni watu kibao. Aha. Bwana, msafara ni mrefu. Msafara ni mrefu kweli kweli. Yaani sio tu mrefu, mrefu kweli kweli. Maana ukisema msafara mrefu unakuwa uwatendei watu haki. Sema msafara ni mrefu kweli kweli. Kweli kweli. Kama unavyoona hapa kuna watu wameamua kutumia hii kama picnic pia. Watu wako na familia zao, wapo kwenye magari, wana enjoy. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa umefunga ndoa labda wiki iliyopita, leo unaweza ukaitumia pia kama honeymoon. Ukachukua gari yako mwenyewe ukaitumia kama honeymoon kuenjoy. Bwana, shangwe ni kama zote. Watu wa Arusha tunawajua kwa shangwe, ni fulu miluzi tu huku. Haikatai. Unasikia kelele hizo? Hizo ni shangwe za watu wa Arusha. Hizo ni shangwe za watu wa Arusha. Na huu ni msafara wa Land Rover Festival ambayo inafanyika hapa Arusha kwa mara ya kwanza. Aha, kila mtu anakwambia wanatamani tena mwakani ifanyike kwa sababu wanaamini ya mwakani itakuwa kubwa zaidi ya mwaka huu wa 2024. Tusubiri, lote linaweza kutokea. Basi nikusisitize tu, kama hujajisajili na PMBet wewe jisajili, ili ukimaliza zako kama uko Arusha, ukimaliza zako kuenjoy, unaenda zako kuenjoy zaidi na mpunga ambao unakuwa umeipata kutoka kwa PMBet. Website ni ile ile pmbet.co.tz. Mimi naitwa Maria Kalonga, endelea kubaki na sisi kwa sababu matukio ni mengi sana. Sisi tunaelekea zetu katika uwanja wa magereza Kisongo. Huko pia tutafanya interview nyingi na kukujuza mambo mengi. Tunaikata maji ya chai, tunaenda zetu mbele zaidi huko kwenye vitu vizuri zaidi.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.